Naam, shukran sana Annie Macharia kwa mseto huo wa sekta ya elimu. Katika taarifa nyingine ni kuwa viongozi mbalimbali wa eneo la Ukambani wanaendelea kuteta kuhusiana na kauli za gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua, Charity Ngilu wa Kitui na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana wanaomkashifu kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwamba anafisha demokrasia katika eneo hilo. Seneta wa Kitui Enoch Wambua ameonya magavana hao dhidi ya kumkashifu Kalonzo, akitishia kuwashawishi wananchi wote wa eneo hilo kuwabandua viongozi wote katika uchaguzi mkuu wa 2022.
Kivutha Kibwana ni level ya kina Enoch Wambua. We represent counties. Sasa mimi na yeye tunaweza zijibizana kidogo kidogo, tuongee maneno. Lakini ikifika level ya Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka ni kiongozi wa kuongea na leaders of countries.
Usifikirie kama nyinyi ndio only county leaders. The senators are county leaders, women reps are county leaders, and even the members of parliament, they have an authority kwenda kila mahali na kuuza Kalonzo akuwe rais wa Kenya hii. Kwa hivyo tunawaonya na hatutaketi chini tukiona mnaleta furugu huku kwetu Ukambani.
Hatutaki kusikia jina ya Kalonzo ikiweka katika local politics za Ukambani. Kalonzo is a leader, is a national leader and we support him, we are behind him. Kwa hivyo ikuwe clear kabisa kwa Kenya nzima, kwa wale ambao wanapiga piga domo hapa, ya kwamba sisi tunajua kiongozi mmoja Ukambani ambaye ndiye ataenda kuwania kiti ya rais